Huu ni wakati ambao sasa tunakwenda kumsifu Mungu. Lakini jioni ya leo Mungu ametubariki, tupo na ndugu zetu wageni kutoka pale Cornerstone, watatuhudumia jioni ya leo. Na praise team ya mahali hapa, nafasi yetu imeisha kwa ile awamu ya kwanza, ila wapiga vyombo tutaendelea na huduma yetu, na mimi sitaweza kuwakaribisha wageni hawa. Nitamwomba baba yetu mchungaji wa mahali hapa aje atukaribishie wageni wetu. Wakati anakuja, basi unaweza ukasimama ukamshangilia tena Bwana. Simama tena mshangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Salimuni katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kutoka kule Cornerstone. Hapa ni Ebenezer Revival Temple Kiluvya, wale ambao bado hawajafika, lakini sisi hapa kidogo tuko Dar es Salaam, ni Ubungo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii sasa niwakaribishe kwa ajili ya huduma zote, na naamini hata kule mbele kama kuna wapale nani wanaweza kukaa pale, kuna madebe pale, lakini pia kuna gitaa la solo, gitaa ninalolipenda mimi, na mimi ni mpigaji jamani, lakini nilipiga zamani, sasa hivi nimepumzika. Kama liko gitaa, kama yuko mtu wa solo utamtolea mtu. Karibu sana.
Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichofanyika pasipo ya neno. Leo hii unalo uhitaji ndani yako, mwambie Mungu, ninaomba neno lako linijibu. Umekuja mahali hapo una kilio ndani yako, mwambie Mungu, ninaomba kupitia neno lako unijibu. Wewe ni yatima, mwambie Bwana, neno lako linasema wewe ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Unacho kilio ndani yako, mwambie Mungu, ninaomba neno lako linasema hivi kwa habari ya hiki ninachokipitia. Na ujumbe wetu wa leo, mkabidhi Mungu mambo yako na mahitaji yako, Bwana atayatenda. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. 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 Neno hili,
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
neno hili liponye,
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
no, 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 no. Neno hili liponye
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
nafsi zote. Mama yule analia muponye.
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Neno hili liponye,
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
neno hili liponye.
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Unaweza ukaimba na sisi, neno hili liponye nafsi zote Baba,
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
neno hili liponye nafsi zote Baba.
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Oh, oh, mama yule analia muponye Baba, anahitaji watoto, Yesu muponye. Kijana yule amemaliza masomo anatafuta ajira, wewe Mungu wangu tena msaidie. Mama yule ameachiwa na mume wake, Bwana muponye, msaidie. Mtoto yule analia ameachwa na wazazi wake, Bwana Yesu ninaomba umuponye.
Usiogope yoyote, unayaweza. Umekutana na milima mikubwa zaidi. Usiogope yoyote, unayaweza.
Umekutana na mengi yamekutisha, umeogopa. Usiogope hayo yote, unayaweza. Umekutana na milima mikubwa zaidi. Usiogope hayo yote, unayaweza. Umekutana na mengi yamekutisha, umeogopa. Usiogope hayo yote, unayaweza. Umekutana na milima mikubwa zaidi. Usiogope hayo yote, unayaweza. Umekutana na mengi, usiogope. Umekutana, usiogope. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umekutana na mengi yamekutisha, usiogope. Umekutana na milima. Oh! One more time. Oh, umekutana na mengi,